Unadhani kwamba unaenda wapi? Yaani baada ya haya yote uliyoyafanya na rafiki yangu na bado unataka kutoka? Nataka uniambie ni kwa nini umenifanyia hivi eh? Yaani umeshindwa kuwa mvumilivu? Robi, wewe ni mwanaume wa aina gani? Kwa nini unampa nafasi yaani unajua kabisa unatembea na mimi na bado ukatembea na rafiki yangu? Wewe sio mwanaume, ni mbwa, tena mbwa anayekula majalalani, kwa sababu sijawahi kuona mwanaume wa design yako. Kwa nini ukafanya mambo kama haya? Kwa nini kitokee kitu kama hichi? Hii sio sawa kabisa. Ina maana umenidharau mimi na kuniona Mira kwamba sina thamani mpaka ukaenda kutembea na rafiki yangu? Robi, nimekushusha thamani. Robi, nilidhani kwamba kweli unanipenda, lakini nimegundua kumbe haunipendi. Robi, hivi kweli katika watu wote wewe ni mtu wa kunifanyia hivi? Ni mtu wa kunifanyia hivi?
Unajua Mira, nimekuvumilia vya kutosha na nimejitolea kama mwanaume, na wakati mwingine nilisahau wanaume wangu. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu nakupenda kwa dhati, lakini umekuwa ukininyanyasa na kila wakati umekuwa ukinitukana vibaya. Kwa sababu sasa hivi umekuwa na matatizo, unataka na mimi niwe loyo kwako, wakati hujawahi kuwa loyo kwangu hata mara moja. Kila wakati umekuwa ukinisema tu ni mwanaume gani, mwanaume suruali, nipo nipo natembea tembea tu kwa sababu nilikuwa sina pesa na baba yako alikuwa na pesa. Umekuwa ukinidhalilisha. Umesahau siku zile tumekaa baa tunakunywa, ukachukua kinywaji na kunimwagia, kisa sikuwa na pesa ya kutosha kulipia. Ama Mira, hebu wacha kuniambia kwamba habari za rafiki yako. Huyo rafiki yako alinijali zaidi kuliko wewe. Ulitegemea nitafanya nini? Unajidai una matatizo, huwezi hata kuwa karibu na mimi. Unaniona kama vile ni kinyago tu mbele yako. Nimekosea wapi?
Nadhani Mira, nilikosea sana kuweza kutembea na wewe Robi. Wewe ni mnyama. Eti kwa sababu nakunyanyasa ndipo ambapo uamue kutembea na rafiki yangu? Kwa sababu nimekuwa sio mzuri kwako ndipo utembee na rafiki yangu? Ina maana hukuona wanawake wengine wote huko mpaka ukaja kutembea na rafiki yangu? Wewe na yeye mnaweza kuendelea na mahusiano yenu, wala hata sijali, sijali hata mara moja. Lakini nikwambie Robi, hautajakaa ufanikiwe, kwa sababu ninavyomjua hakuna kitu chochote wewe na yeye mtakachoweza kukifanya, kwa sababu yeye ni penda penda na wewe ni penda penda. Kwa hiyo mnaweza kuamua penda penda wawili mkaamua kile ambacho mnataka kukifanya, kwa sababu wala hata sijali. Naona nafsi yangu imekufa, imekufa kabisa, na wala haitaki kumjali mtu yoyote, hasa ikiwa mambo ya kipumbavu. Wajinga wakubwa nyie, yaani mmekaa mnanichezea mchezo wa cheusi chekundu eh? Cheusi chekundu.
Mimi mwenyewe nimesha kuchoka. Unaweza ukatafuta mwanaume mwingine atakaye kupenda. Kama atatokea mwanaume ambaye atakaye kupenda kama nilivyokuwa nimekupenda mimi, sawa, unaweza tu ukaenda. Unajua Robi, wakati mwingine bwana, unabidi ushukuru huyu kisirani amekutoka katika maisha yako. Nikwambie tu, unajua Mira, ningesha kuacha muda mrefu sana kwa dharau zako na kejeli zako, lakini nilikaa tu kama mjinga nikiwa sina furaha katika mahusiano, lakini nilikuonea huruma kwa yale aliyokupata. Unakumbuka siku zile nilivyokufuata pale kazini? Ile ilikuwa nimekuja kukufuata ni kuache rasmi, uachane na maisha yangu, kwa sababu dharau zilizidi. Unatakiwa uthamani, uwe na thamani hata kwa kile kidogo ulichokipata. Naweza nikawa sina pesa kama baba yako, lakini ipo siku nitazifikia kama za baba yako. Kwa hiyo mimi na wewe ni mwisho, unaweza ukaondoka.
Baada ya kunitumia leo unaniambia kwamba niondoke, unaniambia niondoke. Robi, sikiliza nikwambie, mimi sio kama hao wanawake wengine ambao umezoea kufanya nao mchezo, hata mara moja, hata mara moja.
Wanangu, nafikiri mngetia juhudi zaidi katika ile kampuni iweze kuwasaidia huko baadaye nyinyi na watoto zenu. Mimi kama baba yenu nilipambana kwa kiasi changu mpaka kuifikisha pale ilipo. Tobias, Lucy, najua huu ni wakati wenu. Nyinyi bado ni vijana, mna nguvu. Ni vizuri kuweza kushirikiana. Tobias, unafanya vizuri, lakini Lucy, naona wewe huko unaendelea na mipango yako mingine. Hebu niambie, ni mpango gani ambao uko nao na ni mpango gani ambao unafikiria kuweza kufanya?
Kwa sababu kama hutaki kushiriki katika kampuni, labda awezekana kuna kitu kingine mwanangu unataka kukifanya. Tambua hapa tunapigania maisha ya watoto zenu na maisha ya wajukuu zenu, kama mimi nilivyosimama na kupigania hilo swala muhimu kabisa. Baba, mimi najitahidi kufanya kadri niwezavyo, na nimejitahidi kuja na mbinu tofauti tofauti. Unaona namna ambavyo zinaleta mabadiliko katika kampuni. Yawezekana dada Lucy ana jambo lake katika akili yake, labda tungemsikiliza tuone yeye anasemaje, kwa sababu sio kila mtu anataka kufanya kazi katika kampuni. Yes, yawezekana na kitu chake kingine, labda tungekifanyia kazi ama tungewekeza pesa pale, kingeleta matunda zaidi. Alafu baba, pia ningetaka kukuuliza, shangazi amesema mtoto wake anataka aje afanye kazi. Je, wewe kama kiongozi mkuu wa kampuni, hilo unalionaje? Kwa sababu wewe ndo unamjua na shangazi vizuri na familia yake, unaona tunaweza tukampatia nafasi katika kampuni kabla sijafanya maamuzi, baba yangu?
Kabla kaka Tobias hujaendelea na mjadala, unajua katika kampuni mimi nimeona tuwezi kufanya kazi wote pale. Ndiyo, japo naweza nikashiriki katika labda kusaidia mbili tatu, lakini mimi kampuni sio mambo yangu. Kiukweli mimi labda ningepata duka la nguo hivi, duka la vyakula, hayo ndo mambo ninayoyaweza. Lakini huko kwenye kampuni kakaangu, nikuachie wewe, kwa sababu naona pia unafanya vizuri, unaweza ukatafuta wafanyakazi mkasaidiana, kuliko mimi niingie kule na kuanza kufanya vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ndio maana nimekaa pembeni, lakini sio kwamba eti sitaki kufanya kazi baba. Mimi kazi nataka kufanya, lakini ndo hizo kazi ambazo nataka kufanya. Labda mngenifikiria katika hilo na ningefurahi zaidi, ingenisaidia katika maisha yangu kuweza kupambana mimi mwenyewe kuliko kila wakati kusubiri.
Mi naona ni jambo zuri dada yangu, sioni pingamizi lolote hapo. Labda mzee wangu aniambie, kwa sababu umezungumza katika kile kitu ambacho unakipenda, maana yake ni kwamba utakifanya vizuri ukiwa unakipenda kitu kuliko kulazimishwa kufanya jambo. Sawa, maadam Lucy umesema hivyo, hakuna tatizo. Nitafanya kile ambacho unakitaka ili uweze kujisimamia maisha yako, na sio kila wakati kwa kweli unasubiri pesa. Kuna wakati itachelewa, halafu unaweza ukapata hasira.
Joni, unaona jamani mambo yalivyotupeleka msobe msobe mpaka hapa tulipofika. We kutaka wanawake ovyo jamani na kulala na wanawake watu ovyo. Nini sasa hii? Mambo gani haya? Eh? Umetiatia ndimu mpaka hospitali sasa imefikia kufungwa. Sisi wengine tutakula wapi? Nilikwambia tulia na mimi Maya. Lakini angalia, umeenda ukagawa, ukagawa tena, ukarukaruka, ukaruka. Angalia sasa mambo yalivyokuwa. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Shughuli imekuwa ndivyo sivyo. Kwa nini umefikia uamuzi huo? Kwa nini umefanya hayo yote? Eh? Unajua John, unanishangaza sana. Unanishangaza kupita maelezo. Yaani sikujua kama, hebu angalia, umesababisha aibu katika hospitali. Umeitafuta kwa muda gani? Umefanya wote tumenyang'anywa leseni. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Sijapenda kabisa hiki kitu ambacho kilichotokea. Sijapenda hata kidogo. Hata kidogo.
Ni wewe umechanganyikiwa au mimi nimechanganyikiwa zaidi? Kwa umri wangu niliokuwa nao, unategemea mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi jamani? Halafu nakuja hapo unanipigia kelele. Huyo mwanamke tu alikuwa ananitaka mwenyewe, lakini mimi sikumtaka kwa chochote. Hospitali imefungwa, ni mimi napata hasara kwa sababu hiyo hospitali ni ya kwangu, sio ya kwako wala sio ya mtu yoyote. Kwa hiyo niache kwanza niweze kupumzika, niweze kujua jinsi ambavyo mambo yanaenda. Umesikia wewe Maya? Tena nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja kabisa, ni kwamba sasa hivi sitaki mtu yoyote aingie katika akili yangu, kwa sababu akili yangu imekaa inawaza vitu vingi, na haya mambo yanayotokea ni mambo magumu sana kwangu. Najua kabisa kwamba itakuwa changamoto kwa upande wangu. Katika umri huu unapata wapi kazi? Alafu umesimamia hapa unaanza kuni wewe ni kisirani katika maisha yangu, na wewe ndo sababu ya mimi haya yote kuweza kunitokea. Unajua ni kwa sababu gani? Wewe ni mjinga, ni mjinga wa mwisho.
Yaani unanilaumu mimi kwa makosa yako mwenyewe? Unanilaumu mimi kwa makosa yako mwenyewe? Mjinga nini bwana wewe? Usinitishe, usinibabaishe.